Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama kunako uwanja wa Kaitaba uliopo Kagera mkoani Kagera. Basi ni mchezo ambao umemkutanisha mwenyeji Kagera dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC. Hapa tukienda kumwongelea Young Africans, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0, ambapo tunashuhudia katika dakika zile 45 walizocheza Young Africans, basi kwa upande mwingine waliweza kucheza vizuri, huku Kagera nao pia wakicheza vizuri, na dakika 45 za kipindi cha pili basi mpaka zinamalizika, basi ndio hivyo matokeo, timu hizi zimeweza kugawana alama 1-1, ambapo tunashuhudia ndani ya dakika 90 ambazo ziliweza kuchezwa katika dakika 31 klabu ya soka ya Kagera Sugar waliweza kupata goli, lakini goli hilo likaweza kukataliwa na mwamuzi wa kati kutokana na mshika kibendera kunyosha kibendera kwamba ilikuwa ni offside. Lakini mara baada ya kupata marejeo mazuri ya picha, watu wengi wameweza kujidhihirisha na kuona lile lilikuwa ni goli halali ambalo Kagera Sugar waliweza kunyimwa mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC unaonyesha anayeongoza ni Azam ambaye amecheza michezo 13 akiwa na alama 31. Lakini Young Africans mara baada ya kupata sare na Kagera Sugar, kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 12 wakiwa na alama 31 sawa na alama za Azam Football Club, lakini Azam yeye amefunga magoli mengi. Lakini mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo yake 10 akiwa na alama 23. Kwa hiyo huu ndio msimamo jinsi ambavyo kwa sasa unasoma. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka Kagera kumalizika, kupitia ndugu Ahmed Ally kwa upande wake ameweza kutuma kijembe kizito kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kuonyeshwa kwa Young Africans kuweza kubebwa kwa sababu mwamuzi amelikataa goli halali la Kagera Sugar. Ahmed Ally anasema hivi: kama sio juhudi binafsi za waamuzi, Kagera Sugar wangepata alama zao tatu, lakini ndio hivyo, nafikiri ishu ya waamuzi itangazwe kuwa janga la taifa kwenye soka. Sema kama walikuwa na ahadi wanastahili kupewa kazi imefanyika, ila watoto walikaza sana. Huyo ni Ahmed Ally akitema kijembe kizito kwamba kama waamuzi walikuwa wamepewa kazi basi kazi imefanyika, ila watoto walikaza, kimaanisha kwamba waamuzi wamefanya kazi yao, lakini ndio hivyo Kagera Sugar wameshindwa kuachia na wamekaza kweli kweli na kuifanya Young Africans kuondoka na alama moja katika uwanja wa Kaitaba. Lakini kupitia Privaldinho Shayo, huyu ni meneja wa habari wa kikosi cha timu ya soka Young Africans, yeye anasemaje? Anasema hivi: mpira wa miguu ni mchezo wa fair play, ila kuna muda watu wanapoteza ladha ya mpira kwa kupoteza poteza muda kusio na sababu. Very unprofessional, yani mpira uchezwe tupate burudani, ile bora ashinde. Mambo ya ajabu kabisa haya nimeshuhudia leo, hovyo hovyo kabisa. Huyo ni Privaldinho kwa upande wake akijaribu kuzungumzia swala la lile ambalo Kagera Sugar alikuwa akilifanya kupoteza muda, kwa hiyo imepelekea kwa upande mwingine wao kuto kupata matokeo mazuri. Lakini kupitia Bugatti, semaji la wananchi, ye kwa upande wake ameweza kuposti matokeo ambayo Young Africans wameweza kuyapata ya sare ya 0-0, alafu akaandika hivi: Alhamdulillah. Hapa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga wameweza kukipata. Akaandika hivi: haikuwa riziki kushinda leo football. Huyo ni Haji Sunday Manara akisisitiza kwamba haikuwa riziki ama haikuwa bahati kwa upande wa Yanga leo kuibuka na ushindi. Kwa hiyo amemalizia na kusema huo ndio mpira, akimaanisha kwamba mpira una matokeo matatu, yani kushinda, kufungwa na kutoa sare. Kwa hiyo leo Yanga wameangukia kwenye sare. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wa goli ambalo Kagera Sugar amenyimwa. Kama mdau wa michezo una nini cha kuchangia hapo katika eneo la comment? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.